Ngoja sasa nikupige lemba mpepeso. Kula chuma hicho. Ha, moto unawaka kichwani. Uwi, uzalilishaji!
Allah! Allah!
Uzalilishaji wa bibi yako. Aha, nishajua. Kumbe lemba mpepeso hufunua lemba. Nimekuacha kipara ngwengwengwe, kipara kama pipi kijiti. Je, nikuongeze? Na kuuliza nikuongeze? Mnanichukulia poa. Leo nimebadilika, nimekuwa katili kupitiliza. Nikuongeze chuma? Manyuzi, uniongeze ya nyoko. Nimeumia. Kwanza umenifanyia udhalilishaji mkubwa sana. Haiwezekani. Bikachala mimi kuvuliwa lemba na mtoto mdogo kama wewe. Heti kisa tu nimeambiwa nije nikuchukue nikupeleke kwa Bungubungu. Huu ni udhalilishaji mkubwa. Ni nani amekupa unyabumbu namna hii? Nilishakwambia toka mwanzo kwamba sasa hivi mimi nimekuwa mnyang'indo. Nimepewa nguvu za kutosha na wanyang'indo. Nafikiri unawafahamu vizuri hawa watu. Sasa nenda kawaambie wenzako kwamba ile ngome ya Sultani Hashim sasa hivi haingiliki kirahisi. Kuna mnyang'indo wa kike anawasha moto. Ole wake mtu ajichanganye. Kumbe umepewa nguvu na wanyang'indo. Wanyang'indo wakalia dole tu, mmoja wao tumemgeuza kondoo. Sasa hivi tuna mpango wa kumla supu. Sasa wewe kitakachokukuta hiyo ni buu nabu. Umeshajichanganya, haiwezekani. Ngoja niende nikatoe taarifa. Na huu upara ni taarifa tosha. Nikiingia pale watajua tu kwamba nimefanyiwa unyabumbu. Huu ni udhalilishaji, lazima nilipize kisasi. Kwanza sikuogopi mtoto mdogo wewe. Rudia tena kwa sauti, unifanyeje? Narudia kwa msisitizo, sikuogopi mtoto mdogo wewe, na midomo yako miekundu hiyo kama umelambishwa dole lenye asali. Ui, utalipa msengelema wewe. Heti nitalipa? Labda sio mimi Sultana Alia, siwezi kulipa. Yaani hapa kama mbwai mbwai nishalianzisha. Sitakubali mtu aniingilie tena kirahisi. Lazima nikomae na kaza kishundu. Sikuogopi Bikachala Kibinu. Huyo Bikachala Kibinu.
Allah! Allah! Allah!
Bungubungu mkuu wangu, huyu Bikachala sula mtepweto anazingua. Anazingua kabisa, haiwezekani achukue muda mrefu namna hii. Sultana Alia sio mtu wa kupambana naye, ni mtu wa kubeba tu na kumleta hapa, maana hana uwezo wowote wa kumpinga mchawi. Sasa kwa nini Bikachala achukue muda mrefu namna hii? Huyu analeta usengelema huyu. Mimi mwenyewe nishapata wasiwasi kwa kuwa alianza kumtamani Bungubungu. Bikachala anaweza kufanya namna yoyote ya kumpoteza Sultana Alia ili asimlete hapa, aendelee kujitongozesha kwa Bungubungu. Yule ni malaya. Naomba mimi niende nikaangalie ni kitu gani ambacho kinafanya achelewe kurudi hapa, na kama nitakuta hali yoyote ya usaliti anaufanya, lazima nimsalambue. Naenda kumsalambua.
Ah, unanipa raha sana we bibi. Unataka ukamsalambue na dole la kati. Kivumbi hicho. Hebu tulia kwanza Bimlole, usiondoke. Nahisi kuna mtu anakuja maeneo haya, huenda akawa ni Bikachala huyo. Mnyang'i ndo hapa nimekuja. Kabla sijafanya kitu mbaya mtu yoyote, mnionyeshe ndugu yangu Shemtoi yuko wapi? Bungubungu wa mabungubungu kicheko. Nilijua tu mtakuja. Kajileta naye huyu bwana mdogo hapa hutoki. Nikudokeze tu kidogo kwamba ndugu yenu Shemtoi tushamgeuza kondoo, yupo selo. Tunasubiri tu muda na wakati ufike ili tumle supu. Na wewe sikuachi, lazima nikugeuze angalau tupate kondoo mbili ili supu iwe nyingi. Ah, we Selemani, we Sele Sele, mi naenda zangu nyumbani, haiwezekani. Yaani mimi nigeuzwe kondoo? Nilikuja tu kuchukua taarifa za mwanzo, naenda zangu nyumbani. Kumbe kafankira mpango mjegeje. Sasa watu wenyewe ambao walikuwa wanawageuza vibwengo ndio hawa. Mbona maandazi kiasi hiki? Hawa ni maandazi tu, Hawawezi kunitisha mimi Bungubungu. Na kwa taarifa yao hapa nitawafuata huko huko kwenye kilinge chao, niende nikawateketeze kabisa.
Tena umefanya makosa makubwa sana Bungubungu kumwacha huyu bwana mdogo aondoke. Hawa sio wa kuacha waondoke. Akija hapa ndio mwisho wa habari yake, tunammaliza kabisa. Sio wa kuacha waondoke hawa.
Sasa mimi wakati unaingia hapa nikajua labda tumetembelewa na mwalimu wa Kung Fu. Kipala ngwengwengwe. Bibi Kachala, mbona umeleta kipala wakati nimekuagiza hapa umlete Sultana Alia? Kipala cha nini mbele yangu?
Unyabumbu umetendeka, nimefanyiwa unyabumbu. Tena huu unyabumbu sio wa kitoto, ni ule wa kimankumanku kabisa. Nimemkuta Sultana Alia ana moto ambao haushikiki. Kanilamba kofi moja tu, moto ukawaka kichwani. Lemba kule lilikoenda sijaliona. Nikaja kukuta tu kipala ngwengwengwe. Yaani huu ni unyabumbu mkubwa niliotendewa na Sultana Alia, hashikiki.
Kweli wewe Bi Kachala ni maandazi kupitiliza. Haiwezekani na sura yako hiyo mtepweto kama ninja mkaliadole umeshindwa kumtisha yule binti mrembo na kumbeba puta puta kumleta hapa. Umeleta tu upala peke yake. Sasa upala wako mimi nitaupeleka wapi? Unataka niupelekee moto upala? Nakuuliza, niupelekee moto upala wako?
Bungubungu, licha ya kuwa amekuja na upara huyu bibi, lakini kuna kahali kaumalaya fulani hivi ambako kamefanya asifanikishe hili swala. Huyu bibi ameenda kujilegeza apigwe ili aje hapa bila Sultana Alia kwa sababu ya umalaya. Sasa mimi naomba niende nikamchukue Sultana Alia.
Wanyang'indo hey. Ndugu zangu, umetendeka ukatili mkubwa. Yaani ni ukatili ambao mimi mwenyewe nashindwa kusimulia. Lakini ngoja tu niongee. Ndugu zangu, ndugu yetu Shemtoi, kipenzi cha Wanyang'indo wote, kipenzi cha Kitundu Black America. We, futa hapo kwenye kipenzi cha Kitundu Black America. Mimi siwezi kuwa na mapenzi ya dhati na kijitu ambacho kinadharau. Shemtoi dogo anadharau. Mimi siwezi kushirikiana naye katika hali ya kupendana. Kipalangoto, self confidence, labda mapenzi na nyanya chungu, ila sio mimi.
Kitundu, wacha utani. Shekiondo, endelea kusimulia ni kitu gani kinaendelea huko.
Kitundu mjameni, weka bifu pembeni kwanza, hili swala ni nyeti kidogo. Ndugu zangu, ndugu yetu Shemtoi, kipenzi cha Wanyang'indo, kageuzwa kondoo, na hivi ninavyowaambia hapa yupo selo. Yaani wale mabwana wanasubiri tu tarehe ile ifike walioipanga ili wamle supu. Wamepanga tarehe ngapi? Shughuli kama hizo za kula supu huwa sitaki zinipite.
Kanga, Lubeta na Omali. Kitundu, wacha kubwabwaja weye. Ndugu yetu Shemtoi kageuzwa kondoo, ataka kuliwa supu. Sasa wewe shughuli gani hiyo waitaka? Unataka kumla supu ndugu yako? Mbona unakuwa huna akili timamu? Hapa swala linalofuata ni kwenda kumsaidia. Ngoja niende mwenyewe sasa. Katili, lazima niende nikamsaidie ndugu yangu.
Kitundu umezingua mjameni, mimi sijapenda. Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza kupenda kijana ama mzee. Mimi silazimishi mapenzi. Yaani kiufupi ni kwamba mimi kitendo alichofanyiwa Shemtoi kimenifurahisha moyoni, natamani nikashiriki kula supu yake.
Allah, Allah,
Mungu anipe nini bungubungu mimi bungubungu kicheko. Asante sana Bimlole kwa kuniletea kidemu mtelezo kama hiki. Ninashangaa eti mimi nitoke na Bi Kachala wakati vyombo vitamu kama hivi vipo. Karibu sana Sultana Alia kwenye ulimwengu wa bungubungu kicheko. Karibu kwenye utawala mpya wa ngome ya Bungubungu.
Usinishobokee na nakwambia utajuta kunileta mimi hapa.
Kweli nimeamini kofi la mrembo haliumi. Yaani ndo kama umenikunakuna kwenye shavu, nimepata raha. Eti nitajuta? Siwezi kujutia kukutana na mrembo mzuri kama wewe. Leo lazima nilale miguu minne. We Zumbe we, haujui? Leo ndio siku maalumu ya kumchinja yule kondoo ili tuenjoy pamoja na mrembo Sultana Alia. Zumbe, nenda kaandae mazingira ya kumchinja yule kondoo. Limekwisha hilo bwana Bungubungu. Tena nilikuwa naisubiri kwa hamu hii siku. Wacha niende nikaandae mazingira.
Sultana Alia, tunafahamu fika wewe ni mke wa mtu, mke wa sultani mzaifu Sultani Hashim, bwabwa la mabwabwa, lakini leo tunakufungisha ndoa ya kinyabumbu na Bungubungu.
Haikatai wala haikatoksi. Kivumbi leo. Kulanina laana sumaka kabisa. Ni kitu gani kimetokea? Yule kondoo yu wapi? Yu wapi kondoo mkalia dole? Wanyang'indo wamemchukua kondoo.
Allah! Allah!